Heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kukaribisha uongozi ambao leo tutakuwa nao. Tutakuwa na viongozi wetu kutoka manispaa, lakini tutakuwa na viongozi wetu kutoka mkoani. Niweze sasa kukaribisha ule uongozi. Karibu sana, tutakuwa na mgeni wetu rasmi. Watakapoingia basi tutasimama tupige makofi mengi na vigelegele. Mikono juu kila mama, shangilia.
Kwa jina naitwa Mariam Clement kutokea kata ya Ng'ambu, nina mtoto wa miezi 2. Asanteni sana. Kina mama safi. Kwa jina naitwa Hadija Idi Ramadhani, natokea kata ya Kitete, nina mtoto mwenye umri wa miezi 3. Nimekuja kujifunza kuwa mama bora na nimlee mwanangu katika malezi bora na afya njema. Asanteni.
Kina mama safi. Maisha bora kwanza. Kwa majina naitwa Jennifer Geoffrey, natokea kata ya Kitete, nina mtoto wa umri wa miezi 3. Asanteni sana.
Kina mama safi. Maisha bora huanza kwa kusema. Kwa majina naitwa Petronella Faida, nina mtoto wa miezi 2. Matarajio yangu ya kutoka hapa, nikitoka hapa ni kwenda kuwa mama bora na si kumnyonyesha tena baba, ni kumnyonyesha mwanangu.
Kelele ya kwanza kwa kina mama wote.
Mimi kwa majina naitwa Musa Mwependa, natokea kwenye mradi wa USAID Tulonge Afya. Tupo wengi, kwa hiyo nitasema tu waliopo kwenye mradi wa USAID Tulonge Afya ambao ndio wameandaa shughuli hii wasimame kwa pamoja, wanyooshe mikono juu ili wote mwaone. Kumbuka na mtaeleza vikwazo vingi sana mnavyokumbana navyo vinavyosababisha mshindwe kuishi hizi tabia chanya za kuwalea watoto wenu. Msiogope kwa sababu kuna
Makofi mengi kwake. Wanakwambia hivi, sio watazamaji, anapokaa mwanamke na mwanaume mafanikio ni sehemu zote mbili, lakini tunaomba leo watakuwa wasikilizaji. Niwakaribishe sasa viongozi tuko kwenye kata ya watu waandamizi wa afya kutoka chini. Karibuni sana.
Wakina mama oye! Unyonyeshaji oye! Mimi kwa jina naitwa Nsiana Ukio, ni muuguzi, ninafanya kazi katika zahanati ya Cheyo.
Wakina mama oye! Unyonyeshaji je? Kwa majina naitwa Besa Kurwa na wapenda wakina mama, nafanya kazi zahanati ya Cheo. Tutakuwa pamoja leo, karibuni.
Asante.
Tuwapigie makofi. Asante sana. Basi
Kwa jina naitwa Francis Joram Wawa, ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma manispaa ya Tabora, lakini nimefuatana na viongozi wangu ambao ni mkuu wangu wa idara pamoja na mratibu wa baba, mama na watoto, si ndio? Tuna mratibu wa baba, mama na watoto yuko hapa. Basi naomba ni mnyanyue aje hapa mbele ajitambulishe, lakini pia awasalimie. Karibu sana, mlete waone kamziki kidogo, kina mama ndio wenye.
studio. Jamani wanawake, makofi jamani. Hata hapo ulipo unasimama unapiga unacheza na kucheza. Mama amekuja.
Karibu, asante.
Asante.
Sema maisha bora huanza kwa kusema.
Naweza. Naweza.
Kina mama tunaweza, hatuwezi?
Tunaweza.
Asanteni sana. Kwa majina, mimi naitwa Benadeta Wale, ni mratibu wa afya ya uzazi na mtoto. Napenda sana, nimefurahi sana kuona kina mama mnapendeza na watoto wenu. Sawa? Ukimwelimisha mama, umeelimisha. Kwa hiyo naomba, nimewasikia kina mama wengi mnasema nimekuja kujifunza, nimlee mwanangu katika maisha yaliyo bora, si ndio? Kwa hiyo leo ndo siku yetu ya kujifunza mambo mazuri ambayo kila mtu anatarajia. Sawa jamani, tuna wataalamu wa afya, tuseme changamoto zetu zote ambazo zinatukwamisha katika matunzo ya watoto wetu, sawa, na katika maisha yetu sisi wenyewe. Asanteni sana.
Jamani, mmemsikia mama? Tufunguke, tuseme changamoto zitaishia humu ndani. Utajua jinsi gani sasa wewe kujipanga utakapoondoka huko. Tuendelee kaka yangu hapo.
Asante sana. Pia katika shughuli hii katika manispaa yetu ya Tabora tumefuatana na mganga mkuu wa manispaa ya Tabora. Yeye ndiye anayesimamia shughuli zote zinazohusiana na masuala ya afya katika manispaa ya Tabora, zikiwemo huduma za baba, mama na mtoto. Huyu ndio bosi wetu wa manispaa ya Tabora. Naomba kwa heshima, ingawa tumfahamu, na itapendeza sana yeye akitaja jina lake ili mlisikie vizuri, muweze kumfahamu. Dokta, karibu sana.
Jamani, vigelegele na makofi. Havitoshi mpaka dokta afike hapa. Asante.
Kina mama oye! Maisha bora huanza kwa kusema. Kwa majina naitwa Daktari Baraka Msumi, ni mganga wa manispaa ya Tabora. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha katika eneo hili, lakini pia naomba niwape rai kwamba nyinyi ni wawakilishi wa kina mama wote wa manispaa yetu ya Tabora. Kwa hiyo ni matumaini yangu yote ambayo mtaelekezwa mkawafundishe wenzenu ambao mmewaacha kwenye maeneo yenu. Maana nimesikia hapa kuna watokea kata ya Cheyo, Kidongo Chekundu, yaani kuna uwakilishi wa kutosha. Ingawa manispaa yetu ina kata 29, lakini almost kuna kama kata 5 nimezisikia. Kwa hiyo mzingatie yote ambayo mtakayoambiwa na muwe mabalozi wazuri kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kufika katika ile eneo. Na ikumbukwe miezi 6 ya kwanza baada ya kujifungua ni kipindi muhimu sana kwa makuzi ya mtoto. Na ndio maana tunasisitiza mtoto asipewe chakula chochote zaidi ya maziwa ya mama. Kwa hiyo na katika vitu ambavyo mtajifunza leo, hicho nacho kitakuwa ni kimojawapo. Kina mama oye! Asanteni sana.
Haya, asante, asante studio. Basi mimi naomba tena niwashukuru viongozi wetu wa mkoa kwa kweli kwa kukubali kuacha shughuli zao na kuamua kujumuika na sisi. Niwashukuru sana viongozi wetu wa mkoa, karibuni. Sisi tuko manispaa ya Tabora, kina mama wamependeza kama mnavyowaona. Najua na siku nyingine wadau wetu watawaalika na kina baba. Hii na wanong'oneza tu. Asanteni sana, karibuni.
Kama tulivyoelekezwa mwanzoni, mimi kwa majina naitwa Marcelina Mpakacharo, ni mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Tabora, AKA mwanamke jembe. Mnajua mwanamke jembe?
Makofi mengi jamani. Huyu mama ndio alikuwa mshindi kwenye shughuli za kina mama, akanyanyuka mwanamke jembe. Lakini hata wewe unaweza ukawa mwanamke jembe.
Jamani, naomba mnipigie makofi mwanamke jembe.
Kelele ya kwanza kwa kina mama wote.
Pigeni vigelegele. Asanteni, asanteni sana. Kabla ya kumuinua mgeni rasmi, naomba niwaeleze lengo la jukwaa letu la leo. Hili ni jukwaa la kina mama wanyonyeshaji wenye watoto chini ya umri wa miaka 5, umri wa miezi 6.
Zote zinazotolewa katika kliniki zetu tuone kwamba tunazipataje, hasa kuhusiana na uzazi wa mpango. Tuko pamoja? Ndio. Tuko wote? Ndio. Ehe. Kwa hiyo na
Kujitambulisha kwa majina, naitwa Dr. Nasoro Ismail Kaponda. Mimi ni mratibu wa elimu ya afya mkoa wa Tabora, lakini leo hii mahala hapa nimesimama kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa ambaye alipaswa kuja kuwa mgeni rasmi katika warsha hii, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya serikali ambayo yanamkabili, basi akanitaka mimi nije nizungumze nanyi kwa niaba yake. Lakini niwatoe hofu kwamba mganga mkuu wa mkoa yuko pamoja nanyi na anatambua uwepo wa warsha hii ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo karibuni sana na mjisikie amani. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuweza kukutana mahala hapa tukiwa na afya njema sisi pamoja na watoto wetu. Lakini pia naomba kwa nafasi ya pekee niwashukuru viongozi wa dini walioko mahali hapa, kwa sababu wao wamekuwa ni chachu kubwa katika kuhakikisha kwamba elimu mbalimbali zinazotolewa ndani ya mkoa wetu wanatusaidia kufikisha kwa makundi mbalimbali ambayo wanayaongoza. Lakini pia naomba nishukuru sana wadau wetu kutoka USAID Tulonge Afya kwa namna ambavyo wamekuwa wanaendelea kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba elimu ya afya inaweza kuwafikia wanajamii wote wa mkoa wa Tabora katika maeneo yote matano ambayo wanasimamia, kwa maana ya maeneo ya kifua kikuu na ukoma ndani ya mkoa, lakini pia huduma za mama na mtoto, huduma za uzazi wa mpango, malaria, lakini pia na huduma za ukimwi ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Nasema asanteni sana. Lakini pia ndugu washiriki, leo hii ni siku ya kina mama. Kwa hivi hata mimi kama mgeni rasmi ninatambua hilo. Kwa hivi nisingependa kuzungumza mambo mengi sana, lakini niseme tu mambo machache sana, na mambo ambayo najaribu kuzungumzia ni mambo makuu mawili kutokana na nature ya zoezi lenyewe ambalo limetukutanisha siku ya leo. Kitu cha kwanza ambacho ninapenda kuzungumzia ni kwamba ukiangalia jukwaa hili limebeba mambo makuu mawili kwa kifupi. Jambo la kwanza linalenga kutoa elimu kwa kina mama juu ya namna gani tunaweza tukatoa malezi bora kwa watoto wetu wachanga walio kati ya umri wa mwezi mmoja mpaka miezi 6. Kwa hivi kupitia elimu hii tutaweza kukumbushana mambo mbalimbali ikiwemo faida za kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha muda wa miezi 6. Lakini pia tutaweza kukumbushana namna ya faida za matumizi ya vyandarua vyenye viuatilifu, kwa maana vyandarua vyenye dawa. Lakini pia tutaweza kukumbushana kwa pamoja Faida za huduma wa uzazi wa mpango ambazo zinapatikana katika vituo vyetu mbalimbali za kutolea huduma za afya ndani ya mkoa. Kwa hiyo sisi kama mkoa pia tumekuwa tukitilia sana nguvu swala la elimu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba elimu ndio kila kitu. Ukimwelimisha mtu akaelimika vizuri, maana kwamba unamsaidia yeye mwenyewe kuweza kuchukua hatua za kujikinga na magonjwa mbalimbali katika jamii ambayo anaishi. Lakini anapochukua hatua, manake anatengeneza mazingira ya yeye kuwa na afya njema na hivyo kumwezesha kuweza kufanya kazi za kiuchumi na hivyo kuweza kupelekea hata kujiinua katika kipato. Lakini pia kwa upande wa serikali, unapokuwa na jamii ambayo imeelimika, kwa maana kwamba tunapunguza hata kiwango cha wagonjwa wanaofika katika sehemu zetu za kutolea huduma za afya, ikiwemo zahanati, vituo vya kutolea huduma, lakini pia na hospitali, kwa sababu sasa watu watakuwa wanachukua hatua za kujikinga na maradhi mbalimbali ili wasiweze kuwa wagonjwa. Lakini kitu kingine kwa ufupi niweze kukumbusha tu faida ambazo pengine unaweza ukazipata wakati unamnyonyesha mtoto kwa kipindi cha miezi 6. Faida hizi tunaweza tukazungumzia katika aina mbili tofauti. Aina ya kwanza ni faida ambazo mtoto yeye kama mtoto anapata anapotumia maziwa ya mama pekee. Lakini pia sio mtoto pekee ambaye anapata faida hizi, lakini mama pia unapomnyonyesha mwanao kwa kipindi cha miezi 6, na wewe kama mama kuna faida nyingi sana ambazo unazipata. Labda kwa uchache tu niweze kukumbushia baadhi ya faida ambazo mtoto anapata kwa kipindi cha hizi miezi 6 ambapo anakuwa anatumia maziwa ya mama pekee, ambao ndio ujumbe mkuu uliotukusanyisha sehemu hapa. Faida ya kwanza ambayo mtoto anakuwa anapata ni kwamba anapotumia maziwa ya mama yanamsaidia kuongeza joto la mwili la mtoto. Kwa kufanya hivyo, unamkinga mwanao kuweza kupata magonjwa ambayo yanaambatana na baridi ikiwemo pumu, kwa lugha ya kitaalamu tunasema asthma, si ndio? Lakini pia kuna magonjwa mengine kama pneumonia pamoja na mafua kwa watoto wadogo. Lakini faida nyingine ambayo mtoto anakuwa anaipata ni kwamba inapunguza uwezekano wa vifo vya ghafla kwa watoto, ambapo kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni tunaita sudden infant death. Mtoto anakuwa ni mzima, haugui chochote, lakini mwisho wa siku unashangaa labda mtoto amepoteza maisha. Kwa hiyo hii inaitwa ni sudden, kwa maana kwamba kupoteza maisha kwa mtoto pasipokuwa na sababu ya msingi. Lakini swala hili haliwezi likatokea kupitia tu kuweza kupelekea kupata sukari kwa watoto wachanga, ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaita childhood diabetes. Sawa jamani? Kina mama wewe, mnaweza kutafakari. Jamani, tunamalizia. Mimi nimesema kwamba leo sitazungumza mengi, lakini najaribu kukumbusha baadhi ya faida za kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee. Sawa jamani? Lakini kitu kingine ni kwamba unapomnyonyesha mtoto maziwa ya mama unamsaidia kumkinga na ugonjwa wa kansa, kwa sababu maziwa ambayo yanakuwa yametengenezwa yanakuwa na baadhi ya chemicals ambazo sio rafiki sana Kwa afya ya mtoto. Kwa hivi unapomnyonyesha maziwa ya mama pekee unamkinga mtoto kuweza kupata madhara ya kansa mbalimbali kwa watoto wachanga. Lakini pia kama nilivyosema, sio mtoto pekee ambaye anakuwa ananufaika na unyonyaji wa maziwa ya mama kwa kipindi cha miezi 6. Lakini kwa upande wa baba pia, mama naye anakuwa ananufaika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nichukue fursa hii niorodheshe tu baadhi ya faida chache ambazo mama mwenye mtoto anazipata anapomnyonyesha mwanaye. Moja ya faida kubwa ambayo mama anaipata ni kwamba unapomnyonyesha mtoto inatoa fursa ya kusaidia kile mfuko wa uzazi uweze kurejea katika maumbile yake ya kawaida. Lakini faida nyingine inasaidia kupunguza uwezekano wa kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua. Kwa hivyo unapomnyonyesha mtoto uwe na uhakika kwamba afya ya mama baada ya kujifungua itakuwa ni afya bora na afya endelevu. Lakini faida nyingine kubwa, tunaona kina mama huwa wanaanza sasa kupata tabu kwamba bana, mimi nilipo kabla ya ujauzito nilikuwa na uzito wangu mzuri kweli, lakini baada ya kujifungua nimeongezeka mara 10 zaidi. Lakini unapomnyonyesha mtoto kikamilifu inakusaidia wewe kuweza kurudi kwenye mwili wako mapema sana baada ya kujifungua. Lakini faida nyingine kubwa ambayo unaipata ni kwamba mtoto anaponyonya anakukinga na magonjwa ya saratani ya matiti. Kwa hivi kwa kumnyonyesha tu mwanao kikamilifu unajikinga na magonjwa haya makubwa ambayo kwa uchache nimejaribu kuyaainisha. Kwa hivi ndugu washiriki, labda kwa kumalizia tu, nisingependa sana kuwachosha, kuna mambo mengi ambayo tutazungumza, na kwa sababu leo ni siku ya kina mama, basi ningependa nitumie muda mchache, lakini sasa ili tutoe wigo mkubwa kujifunza na kusikia mengi kutoka kwenu. Lakini mwisho kabisa niseme tu kwamba nipende kutoa shukrani zetu za dhati sisi kama wasimamizi wakuu wa huduma za afya ngazi ya mkoa kwa wadau wetu USAID Tulonge Afya kwa kuendelea kuunga juhudi za serikali ya mkoa. Tunasema asanteni sana, na sisi kama mkoa tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa hali na mali ili tuhakikishe kwamba raia wote wa Tabora wanapata huduma za afya bora, lakini pia wanakuwa na afya njema ili waweze kufanya kazi muda wote, na tuweze kuunga azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania sasa anaishi maisha yaliyo bora yeye na familia yake. Baada ya kusema hayo, naomba kusema kwamba warsha hii ya kina mama nimeifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi na vigelegele. Jamani, mgeni rasmi, tumshangilie jamani, makofi.
Nashukuru sana MC. Jamani kina mama, mambo vipi? Maisha bora huanza maisha bora bwana huanza kwa kusema naweza. Akina mama, katika malezi ya watoto wetu kunakuwa kuna mambo mengi sana na kuna vitu vingi sana tunakuwa tunaambiana. Tena watu wanaotuambia mambo haya wanakuwa sio wataalamu wa masuala ya afya, na mara nyingi hao ndio wanasababisha watoto wetu wanakuwa hawakui vizuri. Watoto wanakuwa wanapata matatizo, watoto wanaumwa, utakuta mtoto anaharisha na kutapika akiwa mdogo. Ukiuliza kwa sababu gani? Tuna walimu wadogo wadogo majumbani. Uongo kweli? Kweli. Utakuta kuna mama anakuambia akikuta mwanao analia, huyu hata hashibi Unamnyonyesha nyonyo tupu, hashibi huyo, mpe viuji vyepesi. Uongo uongo? Matokeo yake tunawapa watoto viuji vyepesi mtoto akiwa mdogo. Jamani, kina mama wenzangu, mtoto anatakiwa kunyonya ziwa la mama peke yake ndani ya miezi 6, linatosha. Tena kuna wengine kabisa tunaambiana, jamani, mtoto ana kiu naye binadamu huyo anataka maji. Hatuambiani hivyo jamani? Tunaambiana, mpe maji naye huyo binadamu ana kiu jamani. Tunampa maji, matokeo yake kumbe tunampa maji sio salama. Matokeo yake siku mbili tatu mtoto anaharisha na kutapika. Lakini ukweli ni kwamba ziwa la mama peke yake linatosha. Ukikutana na mtaalamu, leo tunao wataalamu wa afya hapa, watawaelezea vizuri. Unaambiwa kama unakabwa, sijui mimi nikilala kwenye chandarua sijui naota, nafanyaje, basi unalala na mtoto bila chandarua. Malaria jamani ipo na inaua sana watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5 na hasa watoto wetu wadogo hao. Kwa hiyo pia kina mama tujitahidi tuzingatie watoto wetu walale ndani ya chandarua. Na sasa hivi vyandarua vinatolewa bure mkienda kliniki. Si ndio mnapata kina mama eh? Mkifika kliniki mnapewa vyandarua, watoto wanakuwa wanalala kwenye chandarua, pia hiyo ni muhimu. Lakini pia tuzingatie, wataalamu leo pia watatueleza kuhusiana na dalili mbaya kwa mtoto, watatuambia hapa hapa kupitia jukwaa la Naweza. Mtoto akiwa na anafanyaje, anafanya vipi, anafanya vipi, ujue hizo ni dalili mbaya na uwahi kumpeleka kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Tuache kuwapa watoto Panadol. Unamshika mtoto unaona ana joto, unampa Panadol. Unamwambia kacheze au bado unambembeleza bembeleza tu tena, akipoa baadaye kidogo joto linarudi tena, bado tu unaendelea kukaa nyumbani na mtoto. Hapana. Ukiona dalili kama hapa, ukikutana na mama mwenzio huko ana mtoto mdogo, utamweleza, utamwambia mimi nilikuwepo nani na wataalamu wa afya kwenye jukwaa la Naweza, wamesema hivi na hivi na hivi na hivi kuhusu watoto. Yaani nyinyi ndio mtasambaza ujumbe kwa akina mama wengine, au sio kina mama? Haya, mimi namalizia jamani. Mimi naitwa Gea Habibu, napatikana Clouds. Nafikiri mnanisikia sana kwenye Heka Heka.
Ujumbe unasema hivi: naweza kumpa mwanangu kila anachohitaji. Mpe mwanao lishe bora kwa kumnyonyesha maziwa ya mama pekee bila hata maji kwa miezi 6 ya mwanzo. Asanteni.
Makofi mengi kwake. Asante. Kama tulivyosikia ujumbe unatosheleza. Wakina mama tumesoma, naomba tuwarudishe wenyewe wakachukue nafasi zao.
Tunakaribisha majadiliano kuhusu kadi yetu namba 1 inayohimiza mama kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee ndani ya miezi 6 bila kumpa chakula cha nyongeza. Karibuni kwa majadiliano.
Asante.
Sema tunaweza. Jamani, mimi niko hapa mwanamke mwenzenu, kwa jina najitambulisha, naitwa Mariam Clement kutokea kata ya Kwa kweli hicho sio kitu kizuri. Nilichojifunza mimi kwamba tusiwasikilize madaktari wa mitaani, tusikilize ushauri wa madaktari mahospitalini. Asanteni.
Maisha bora huanza kwa kusema amina. Na mimi ni mama mwenzenu, ni mkazi wa kata ya Cheo. Changamoto yangu kubwa ambayo nataka angalau madaktari watusaidie. Mimi ni mama wa watoto wawili, huyu hapa ni mtoto wa pili. Mtoto wangu wa kwanza wakati nimejifungua ni mtumishi, kwa hiyo ilipoisha ile likizo ya uzazi ilibidi nianze kwenda kazini. Sasa nikashindwa namna ya kumhudumia mtoto. Nilikuwa natamani kabisa nimnyonyeshe miezi 6, lakini ikashindikana kwa sababu nilikuwa naenda kazini na mtoto namwacha na dada, na mtoto alikuwa analia. Kwa hiyo ikabidi mtoto akiwa na miezi 3 na wiki 2 akaanza kunywa uji. Sasa huyu hapa natamani angalau nimnyonyeshe miezi 6 kwa sababu nimeona faida za kumnyonyesha mtoto miezi 6. Sasa swali linakuja au changamoto kwamba nitafanyaje ili mtoto aweze kunyonya maziwa mama pekee bila kunywa hata maji, na wakati huo huo natakiwa kuwa kazini. Asanteni.
Mimi nina changamoto ya maziwa. Ninatamani sana kunyonyesha mtoto mpaka miezi 6, lakini huwa nashindwa kunyonyesha mtoto kwa muda huo kwa sababu sina maziwa ya kutosha. Ina maana muda mwingi ninatumia sana uji. Nitakapoacha kutumia uji, basi nitakosa pia maziwa. Je, hii ni tatizo la kudumu au nina tatizo katika homoni zangu au ni vipi? Tunaomba madaktari mtusaidie. Kina mama tunaweza?
Kuhusu swali la kwanza la mama ambaye ametokea Cheo, anasema yeye ni mtumishi na anashindwa kumnyonyesha mtoto wake miezi 6 ile ya mwanzo kwa sababu anatakiwa aende kazini. Ni kwamba ni kweli wewe ni mtumishi, lakini nikwambie kwamba hata pamoja na utumishi wako unatakiwa umnyonyeshe mtoto wako miezi 6 ya mwanzo kama tulivyosema, bila kumchanganyia kitu chochote. Kwa hiyo utakachofanya, tunategemea miezi 3 ya mwanzo utakuwa hujaanza kazi. Unapofika ule mwezi wa 4 utakapoanza kazi, unatakiwa unapoenda kazini huo umemwacha mtoto umemnyonyesha, lakini kwa kufuatana na ushauri au ukaribu na mwenza wako akiwa anakusugua mgongoni, una uwezo wa kukamua maziwa ya kutosha kwa ajili ya mtoto wako. Tunasema ukishayakamua yale maziwa utayaweka vizuri kwenye chombo ukiwa umeyafunika. Ukishayaweka yale maziwa, hakikisha kile chombo ni kisafi na kiko sehemu ambayo ni salama. Baada ya hapo, umwelekeze yule ambaye atampatia yule mtoto wako maziwa awe yamechemshwa maji ambayo yamechemka. Baada ya hapo, yale maziwa atayaweka kwenye yale maji ya moto, yale maziwa yatapata kama uvuguvugu kwa kutumia yale maji bila kuyachemsha yale maziwa. Atamnywesha, na itakapo mpaka inafika ule muda wa saa 7 wewe kurudi, mtoto wako atakuwa anatumia maziwa ya kwako peke yako. Sijui nimeeleweka? Kuhusu swali la pili ni kwamba huyu dada amesema yeye hana maziwa ya kutosha na huwa anampatia mtoto kwa kutumia uji kwa sababu maziwa yake hayatoshi. Kwa hiyo kwa miezi 6 hii ni kwamba nikwambie mama unayenisikiliza, tunasema mtoto anyonye miezi 6 bila kumchanganyia kitu chochote. Unapoanza kumchanganyia uji au maji au maziwa, unasababisha vile vichocheo vinavyofanya kazi kutoa maziwa visitoe maziwa, badala yake mtoto badala ya kunyonya atakuwa ameshiba. Kwa hiyo kama ameshiba, maziwa hayatatoka, ina maana utajikuta unampa uji. Kama unaona maziwa yako hayatoshi, jaribu kumnyonyesha usiku na mchana kadiri
Watoto watatu, wa kwanza ana miaka 5, wa pili ni mapacha wana miezi 3.5. Swali langu, mimi nanyonyesha ziwa moja, mmoja halifanyi kazi kwa sababu toka kaka yao wa kwanza alishalikataa, na mnasema kwamba inatakiwa mtoto anyonye miezi 6, na mimi nanyonyesha ziwa moja. Wa kwanza akinyonya, kuja kunyonya mwingine wa pili, maziwa anakuta hakuna, anakuwa analia. Tafanyaje mpaka wote waweze kunyonya miezi 6?
Nikupe pole, umeniambia una watoto wawili na ilijitokeza kwamba ukajikuta ziwa moja linatoa maziwa lingine halitoi. Ni kwamba tunasema hiyo ilijitokeza pale wewe ulipojifungua. Tunasema mama anapojifungua ndani ya saa moja au ameanza kunyonyesha maziwa ya mtoto wake, anyonyeshe pale ndani ya saa moja. Hii ni kwa sababu ili tuweze kusaidia mirija iweze kuzibuka. Kwa hiyo wewe kilichofanyika kipindi hicho ulinyonyesha titi moja ambalo ilisababisha lile titi lingine ambalo kulinyonyesha likajifanya nani mirija ile ikawa imeziba. Ndio kilichojitokeza. Ili mirija iweze kuzibuka ya lile titi lingine, inatakiwa umnyonyeshe. Niwape mfano, mi wakati nakuwa nimelelewa sana na bibi yangu, nilikuwa naona mtu akifariki, wale mabibi wanachukua wale watoto wanaanza kuwanyonyesha. Wakiwanyonyesha ni ndani ya siku 2 maziwa yanaanza kutoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ubongo ukisaidizana na vichocheo unaanza kufanya kazi kwamba tutoe maziwa huku mtoto yupo ananyonya. Kwa hiyo nikushauri ndugu Umi kwamba ili watoto wako waweze kunyonya maziwa yote, inatakiwa uwanyonyeshe titi moja. Itakapoisha lile titi moja, unamweka kwenye lingine, anaanza kuvuta mpaka pale mirija itafunguka ili maziwa yaweze kutosha. Lakini kwa sababu na meza kuu ipo, kama watakuwa na cha kuongezea.
Kwa kufanya nyongeza kwa mambo yote aliyoyaeleza dada Betha, ni kwamba ili mtoto aweze kunyonya vizuri inategemea na lishe ya mama. Lishe ya nani? Ya mama. Mama kama hapati lishe nzuri, maziwa yanapungua. Kwa hiyo mama anahitaji milo zaidi ya 4 mpaka 5 kwa siku. Milo hiyo tuichanganye, matunda yakiwemo, ugali umepata, maharage, umepata dagaa, umepata maji ya kunywa kwa wingi, chai usikose, uji usiukose, ndio unaokwenda kuongeza maziwa. Tuko pamoja kina mama? Mmenisikia? Mmeelewa? Lishe ni kitu cha muhimu sana. Naomba nifanye nyongeza kwa ile alilo, mambo mengine yote ameeleza yako, tukiyazingatia yatakwenda kutupa unyonyeshaji ulio mzuri. Lakini kitu nilichotaka kuongeza, alieleza kwa mama mfanyakazi anayekamua maziwa. Tumeelewa vizuri? Tumeelewaje? Mmoja anyooshe tu aseme mimi nimeelewa hiki. Akina mama, tunaweza hatuwezi? Basi mmoja asimame.
Mimi nimeelewa, mama akianza kwenda kazini atafute chombo kizuri kisafi, akamue maziwa, aweke umo ya mtoto, afunike vizuri. Mtoto atapoanza kulia, yule anayemwachia maziwa yale ya mtoto achemshe maji, aweke kwenye kichombo, kisha aweke yale maziwa yapate joto na ufukuto, apate kumnywesha mtoto. Asante.
Asante sana. Amesisitiza ni kwamba kama alivyosema yeye, chombo kile ambacho kina maziwa, kutakuwa na sufuria aidha bakuli lenye maji ya moto. Kile chombo ndio kinawekwa ndani ya yale maji ya moto. Tumeelewa? Tumeelewa vizuri?
Zinahitaji usafi wa hali ya juu, ambapo mama huyu unayemwachia hapo nyumbani ni lazima awe msafi. Kwa hiyo chombo hiki ulichoweka maziwa ndio kitakaa ndani ya chombo ambacho kina maji ya moto. Tumeelewana? Na yasiwe ya moto kama ni ya kusonga ugali, hapana, maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo yale maziwa yatapata moto, mtoto atapewa maziwa kama vile ametoka kwa mama yake. Tumeelewa? Kitu kingine napenda nisisitize, wote sisi tumeshanyonyesha, nikiwemo na mimi, tulishaona maziwa ya njano, maziwa kama hii t-shirt tulishayaona, tumeshayaona, si tunashauriwa tuyamwage? Ah, kumbe mnafahamu ni kwamba yale maziwa ndio virutubisho vya mwanzo kwa mtoto, ni maziwa ya muhimu sana sana. Lakini ukiwa na wale madaktari wa mtaani, wale wa nyumbani, watakwambia maziwa hayo mtoto ataharisha. Kumbe yale maziwa ni kinga ya mtoto kwa 100%. Mtoto akipata yale maziwa ya mwanzo anaepuka kuwa na magonjwa.
Kadi yetu ya pili inasema kwamba naweza kumlinda mwanangu dhidi ya malaria. Linda afya ya mwanao na hakikisha usalama wake kwa kumlaza ndani ya chandarua chenye dawa kila siku.
Asante, tumesikia jamani, tumesikia. Mbona muitiki vizuri? Maanake unaposikia ndipo utakuwa na changamoto ya kuchangia mada hii, lakini nimesema tumesikia.
Maisha bora. Kwa majina naitwa Hadija Idi Ramadhani, natokea kata ya Kitete. Nina mtoto mwenye umri wa miezi 3. Changamoto ya ushuhuda wangu ambao umenifanya mpaka nichangie na nyinyi wanawake wenzangu ni kwamba mimi nilipokuwa kipindi cha ujauzito sikuwa napenda sana kutumia kulala ndani ya chandarua. Nilikuwa nikilala ndani ya chandarua nahisi kama nakosa hewa, yani sipumui vizuri. Basi ilipelekea mimi kuugua malaria kipindi bado mimba yangu ikiwa changa na miezi 2. Nilipoenda kwenye kituo cha huduma ya afya nikawaelezea na jinsi hali yangu iliyopo, wakaniambia kwa hiyo hali ulionayo hatuwezi kukupa vidonge vya malaria ambayo ni mseto. Kwa hiyo kuna sindano, wakaniambia kwamba watanichoma. Sasa sijajua ni sindano gani walinichoma, kisha afya yangu ikakaa vizuri. Miezi 3 ilipofika nilianza kliniki. Nimeanza kliniki nikapewa dawa zile ASP za kumlinda mama na mtoto aliye tumboni. Mimi tatizo langu ni kwamba nina allergy na dawa yote yenye sulfa, na wakaniambia kwamba ASP ina sulfa. Basi sikuweza kupewa dozi hiyo ya ASP kwa kliniki ya kwanza niliyoenda kushiriki. Nikarudi nyumbani, nikawa naenda hivyo kliniki sipati ASP kwa sababu hata kwenye kadi waliandika allergy ya sulfa. Hivyo hivyo hivyo. Baadaye nikaja tena nikaumwa malaria. Nilipoumwa malaria, ujauzito wangu ulikuwa kama una miezi 6. Nikatibiwa, nikapatiwa dawa ya mseto tena. Basi nilipokuja kujifungua, nilijifungua mtoto akiwa na maambukizi ya malaria, na sikufahamu kabisa kama kipindi najifungua mtoto wangu alikuwa na maambukizi ya malaria. Nilijifungua siku ya Ijumaa, Jumamosi nilirudi tena hospitali ya Kitete nikalazwa, na baada ya vipimo walisema mwanangu anasumbuliwa na malaria, na malaria aliyokuwa anasumbuliwa nayo ni ile aliyozaliwa kutoka kwangu mimi mama yake. Na ndipo nilipoulizwa na watu wa huduma za afya kama nilikuwa natumia ASP, nikasema sikutumia kwa sababu nina allergy na dawa zenye sulfa. Hivyo alitibiwa mwanangu, tulikaa pale Kitete kwa wiki siku 7, tukaja tukatoka. Baada ya kutoka tukarejea nyumbani. Mwezi uliopita mtoto wangu alikuwa na miezi 2, aliugua malaria tena. Nikampeleka hospitali wakatupatia dawa na sasa hivi anaendelea vizuri. Jambo lilofanya nitoe ushuhuda huu na changamoto yangu mimi ambayo nishirikiane na watu wenzangu ni kwamba mimi na allergy na dawa zenye sulfa. Na hospitali waliniambia kwamba hakuna dawa nyingine inayoweza kumlinda mama mjamzito na mtoto zaidi ASP tu. Kwa mfano ingekuwa dawa nyingine ipo tungeweza kukupa uweze kutumia. Kwa hiyo sikuweza kutumia. Mnaweza kuniuliza kwamba ASP tu sikutumia, hata folic acid sikutumia kipindi cha ujauzito kwa sababu ina sulfa niliambiwa. Hivyo alishauri tu kutumia.
Kwa hiyo changamoto yangu ni kwamba kwa mama wengine tena wenye matatizo kama yangu mimi, au pale nitakapopata ujauzito mwingine, nitawezaje kumlinda mtoto wangu aliye tumboni dhidi ya malaria wakati mimi situmii dozi ya ESP? Je, nitaweza kuzaa mtoto akiwa salama na sijatumia dozi ya ESP? Asanteni sana.
Uliza swali zuri linalojenga dada Hadija. Labda niseme tu kitu kimoja. Ni kweli kabisa dawa ya SP inafanya kazi ya kukinga mtoto asipate malaria akiwa tumboni mwa mama yake, lakini ni ukweli kabisa usiopingika kwamba dawa hii ina sulfa, na ni kweli kabisa kuna baadhi ya wagonjwa huwa wanapata allergy na sulfa, lakini tunasema kwamba ugonjwa wa malaria kama ilivyo magonjwa mengine unakwenda na mikakati shirikishi, mikakati mingi ambayo tunaweza kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Ndio maana tunasema kwamba hivi, ili kupambana na ugonjwa wa malaria lazima tuwe na mikakati zaidi ya mmoja, ili sasa kuhakikisha tunapata matokeo zaidi ya 100%. Sasa ushauri wangu mimi kama daktari, kwanza nishauri kwamba kama una allergy na hizi dawa za sulfa, na sisi kama wataalamu kweli hatushauri wewe utumie dawa zenye mjumuiko wa sulfa, lakini ili uweze kujikinga na malaria wewe, lakini pia na mtoto ambaye atakuwa tumboni, basi tutumie njia zingine za kujikinga na malaria ambazo ni matumizi ya chandarua chenye dawa kila siku, kwa sababu usipopata wewe malaria, maana yake moja kwa moja hata mtoto aliyeko tumboni ataendelea kuwa salama. Kwa hiyo ni njia moja ambayo unaweza ukaitumia na ikakusaidia wewe pamoja na mtoto ambaye atakuwa tumboni. Lakini kitu kingine tunasema kwamba tunatumia hizi spray za mbu. Kwa hiyo majumbani kwetu tunaweza tukaendelea kutumia spray za kuua mbu ili kuhakikisha kwamba mbu hawakung'atwe na kusababishia ugonjwa wa malaria. Sawa mama. Lakini kwenye upande wa dawa za kuongeza damu, dawa hizi zipo za aina mbili. Kuna foliki yenyewe kama foliki, lakini pia kuna foliki ya mchanganyiko na dawa ya madini chuma. Kwa maana kwa mchanganyiko inakuwa inaitwa fefa, tunaita fefa. Kwa maana inakuwa na madini chuma, lakini pia inakuwa na foliki ndani yake. Kwa hiyo kama unakuwa na allergy ya sulfa, lakini folic acid kwa wewe inakuwa ni salama. Lakini kwa ile dawa yenye mchanganyiko wa zote mbili, kwa maana ya madini chuma, iron sulfate pamoja na folic, ile wewe ndio inakuletea allergy, kwa sababu mchanganyiko wake ndani yake kuna dawa aina ya sulfa. Sawa dadangu? Kwa hiyo katika mazingira hayo foliki unahitaji wewe, unahitaji kwa kiasi kikubwa ukiwa mjamzito, kwa sababu inamkinga mtoto aliyeko tumboni dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa azi, ambayo wewe unaweza kuitumia na haina madhara. Lakini hii ya pili ambayo ni iron sulfate, ambayo ndani yake ina sulfur, kwa wewe inakusaidia kuongeza damu ili kujikinga na upungufu wa damu pindi unapokuwa mjamzito. Sasa ili uweze kuongeza damu, maana yake kwamba jitahidi utumie mboga za majani kwa wingi, si ndio? Ili uweze kupata madini chuma ya kutosha. Lakini pia kutumia chandarua chenye dawa kinakukinga wewe dhidi ya malaria ambayo baadaye yanaweza kusababisha upungufu wa damu pia kwa mtu ambaye anaugua ugonjwa huu wa Chandarua, tumia spray ili mbu asikung'ate. Lakini pia kwa upande wa pili, tumia mboga za majani kwa wingi ili upate madini chuma. Lakini folic acid ni muhimu wewe kwa sababu haikuletei allergy. Folic kama folic yenyewe itamsaidia kumkinga mtoto asipate magonjwa kama ya mgongo wazi. Asante sana.
Mama wengi au ndani ya nyumba ya familia ya watu wawili, baba na mama, wakati mwingine tunasema kwamba kuna familia zinazosema kwamba yani kutumia chandarua, matumizi ya chandarua, nirudie, matumizi ya chandarua, kwamba kuna akina baba wanakosa nguvu za kiume. Hamjasikia hivi? Mmesikia? Kwa hiyo wanawafanya mng'atwe na mbu kwa kusema wao wanakosa nguvu za kiume. Sio kweli, tunaweza.
Jina naitwa Elizabeth Festo, nina watoto watano. Mimi nilipopata ujauzito wa mtoto wa tatu, nilipofikisha mimba ya miezi 3 nilienda kufungua kadi na nikapima vipimo vyote, nikakutwa sina malaria, ila nikapewa dawa ya FP ya kumzuia mtoto aliyomo tumboni. Nimeenda hivyo kila tarehe ilipokuwa inafika, nilikuwa napenda sana kupima malaria ili nijue nina malaria au sina. Nilipofikisha miezi 9 nilipojifungua, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, nimekaa mwezi mmoja, mtoto wangu akaumwa malaria. Je, nataka niulize hivi, mama sikuwa na malaria, mtoto wangu amezaliwa na malaria, ina maana ile dawa imenisaidia? Nataka nijue. Asante.
Asante sana kwa swali zuri. Unajua bahati nzuri mimi ni mratibu wa elimu ya afya, lakini pia ninaratibu shughuli za malaria ndani ya mkoa wa Tabora. Ndio maana na support kidogo kwa sababu ni maeneo yangu ambayo nasimamia. Niseme tu kwamba kwa mama amesema changamoto ni kwamba alikuwa anatumia dawa za SP, lakini mtoto baada ya mwezi mmoja baada ya kuzaliwa, si ndivyo, akapata ugonjwa wa malaria. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba inawezekana mtoto alipozaliwa alikuwa hana malaria, ndio maana akaweza kukaa kwa kipindi cha mwezi mmoja bila kuonyesha dalili zozote za malaria. Lakini katika huo mwezi mmoja baada ya mtoto kuwa amezaliwa, inawezekana sasa kwa sababu za aina moja, za sababu mbalimbali, aling'atwa na mbu mtoto. Sawa. Kwa hiyo akapata maambukizi ya ugonjwa wa malaria baada ya kung'atwa na mbu, lakini sio kwamba alipata maambukizi ya ugonjwa wa malaria akiwa tumboni kwa mama ambayo wewe ulikuwa unatumia SP, na ndio maana aliweza kukaa kwa muda mwezi mmoja bila kuwa na dalili za ugonjwa wa malaria. Sawa. Kwa hiyo inawezekana alipata maambukizi akiwa tayari amekwisha kuzaliwa. Asante sana.
Kina mama oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Stumai Hamisi. Changamoto yangu kwa mtoto yule wa kwanza ilikuwa siweki neti kwa sababu nilikuwa naogopa zile neti zilikuwa zina kunguni, ndio maana nilikuwa naogopa.
Havileti kunguni, lakini kinachotokea ni hiki hapa. Kile chandarua kina dawa, ndio maana tunasema ni chandarua chenye dawa.
Naomba tuwapeleke bize wakachukue nafasi ya kina mama.
Mchezo wetu wa tatu kama tulivyoanza hapo mwanzo, lakini kundi namba 1 bado wananiangusha, lakini mimi sitoacha, bado nipo na wao tu. Ningeomba kuwainua kundi namba 1 na kundi namba 4 mwende kututafutia kadi ya mchezo wa tatu. Karibuni.
Sijui itakuwa mheshimiwa mgeni rasmi. Huko tulipo bado tuendelee kuwaombea kundi namba moja. Kila wakiingia kwenye mchezo bado wana umiliki wa mchezo. Karibuni.
Jamani, kadi swali linasema hivi: naweza kufanya maamuzi sahihi? Usichelewe, muwaishe mwanao kituo cha kutolea huduma za afya unapoona dalili zozote za ugonjwa.
Jifungua mtoto wa kwanza akiwa na mwaka kama na nusu, alikuwa anasumbuliwa sana na malaria. Wakasema sijui ni homa, sio malaria, ni homa. Akawa anaugua ugua kila mara, nikimpeleka hospitali akikaa wiki tena anaugua hivyo. Nikienda kumcheki malaria anakuta hana malaria. Nimeendelea hivyo, baadaye kuna siku tumelala usiku, mtoto akapandisha, wanaita degedege, akapandisha macho, yani akawa amekakamaa, hawezi kupumua, yani nikajua namkosa mtoto. Basi tukambeba usiku ilikuwa, tukampeleka kwa Mwalinga hospitali. Baada ya muda wakamtibu yule mtoto akapata nafuu. Sasa changamoto ambayo ilikuwa inanikuta wakati huo ni kwa yani anapata homa mchana wakati sipo, alafu jioni anakuwa yuko mzima. Sasa ina maana tulipoenda hospitali kuonekana kwamba alikuwa na homa nyingi ambayo nimeilimbikiza. Sasa kulingana na hii somo tumejifunza leo kwamba mtoto akipata tu homa au akipata tu shida umwaishe kituoni. Kwa hiyo ile hali ilijilimbikiza muda mrefu, ndio maana akawa amezidiwa. Kwa hiyo nisingeenda na siku hospitali mtoto ningempoteza. Kwa hiyo ushauri wangu kama tulivyosikia hapa kwamba ukiona tu mtoto ana hali sio nzuri, usipuuzie, mpeleke kituoni na mtoto atakuwa salama. Asanteni.
Asante, nafikiri tumepata.
Amenipotea mama wa watoto 6.
Jamani, tumpigie makofi na vigelegele. Afya yake imeimarika na yuko vizuri, nadhani baba anakutunza vizuri.
Nimesimama hapa kutoa ushuhuda kidogo kwa wanawake wenzangu kwa yaliyonitokea kwa mtoto wangu wa kwanza. Baada ya kujifungua mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa naishi kijijini, naona hata zahanati zetu zilikuwa za mbali sana. Baada ya kujifungua mwanangu akawa alikuwa mkubwa, muda wa miaka 3 au 4, akawa na zile homa za mara kwa mara, anachemka, tumbo linamuuma. Unajua ukimshika tu hivi unachukua paracetamol unampa, akicheza siku 2 siku 3 tena anachemka, unachukua paracetamol unampa. Kumbe mtoto wakati huo madhara yanaenda yanampata. Basi akawa analia tumbo, Mashavu yakaanza kunenepa, akaanza kupauka. Unaona, ukimwogesha, ukimpaka mafuta hayashiki. Na kuwa najiambia labda hali ya kijijini, upepo nini, muda wa kiangazi, kumbe mtoto ana matatizo. Basi baada ya hapo nikaja nikajiongeza, hivi kwa nini siende zahanati? Nikaja siku yenyewe usiku kazidiwa kuchemka, kesho yake asubuhi nikabeba mwanangu nikamleta hadi zahanati ya mjini. Nilipofika akachukuliwa vipimo na kuchunguzwa, kumbe alikuwa na minyoo ya amiba. Unaona, mwanangu akaendelea, nikapewa ushauri, akaanza kutibiwa, kisha tukarudi nyumbani tukafuatilia mazingira ya madokta, alivyoishiwa dawa, nikarudi tena kwa mara ya pili, nikaanza kutibu mwanangu, mafanikio nikayapata, ila katika matatizo hayo na washauri wanawake wenzangu, tunapoona mtoto anachemka au ana matatizo, tuwahi zahanati tukapate huduma. Na washauri sana wanawake wenzangu, asanteni.
Makofi mengi kwake jamani.
Anachemka mara kwa mara, anachemka. Siku moja nikampeleka hospitali pale Ifata, wakaenda wakampima joto, wakaniambia mwanangu mbona joto lake lipo kawaida, ina maana hana homa, ila anachemka mara kwa mara.
Safi. Jamani, mimi changamoto niliyokutana nayo, mwanangu baada ya kufunga wiki moja alipata homa, akawa anapandisha macho juu. Baada ya hapo jirani akaniambia kwamba nimlaze kitandani nimkojolee mkojo wangu. Mimi kwa sababu bado, sababu tuseme ndio mtoto wa kwanza na yule ni mtu mzima, niliamua kufuata ushauri wake, nikakifanya hicho kitu, lakini bado mtoto aliendelea na ile hali. Nilipoona hivyo nikaamua kumpeleka hospitali. Nilipofika hospitali alipata matibabu na mwanangu anaendelea vizuri. Mkojo ulitoka vizuri.
Kina mama safi. Kwa jina naitwa Rose Emmanuel Mchopa. Mimi na changamoto moja. Nilipokuwa najifungua nilipata dalili za hatari. Nilitoka damu nyingi sana. Nilipotoka nikaenda hospitali, nilijifungulia hospitali ya Kituti. Nilipokuwa najifungua mtoto alikuwa ni mkubwa, ikabidi waka wananivuta kunivuta, basi nikarudi nyumbani. Siku ya pili mama Bia kwa jina ndio Edefina alikuja kututembelea, akagundua kwamba mtoto wangu ana tatizo la mkono, alifutwa akawa ameachia. Mpaka sasa hivi bado niko kwenye changamoto, nimeshaenda Kitete, imeshindikana. Kwa hiyo naomba ushauri.
Jamani, mimi nilipata changamoto baada ya kujifungua. Mwanangu alipotimiza muda wa wiki moja akaanza kuvimba tumbo, tumbo likawa linajaa. Watu wakanishauri ni michango, nimpe dawa za mizizi ya mtaratu, lakini nimempa hazikusaidia. Ikabidi tushauriane na mume wangu tukampeleka kituo cha afya. Kufika kule wakampa dawa na penyewe haikusaidia. Nikaenda tena wakambadilishia dawa. Nashukuru Mungu alipofikisha mwezi mmoja ile hali ikafutika, na saizi mwanangu ana afya, na naomba Mungu aendelee kumpa uzima. Nashukuru.
Kwa mara nyingine tena naomba nitoe ufafanuzi kwa baadhi ya maswali mazuri ambayo mmeweza kuyauliza. Nianze na swala la mama pale ambaye mtoto wake wakati wa kujifungua mkono ukawa umepata shida. Ninachoweza kusema ni kwamba baada ya Kikao hiki kuisha, naomba tuonane ili niweze kukupa utaratibu wa namna gani unaweza ukafika pale hospitali ya rufaa ya mkoa Kitete ili sasa mtoto tuweze kumpatia huduma stahiki. Naomba tutaonana baada ya kikao hiki. Lakini kwa swala nyingine limeulizwa kwamba mtoto alikuwa anapata homa za mara kwa mara. Naomba nitoe ufafanuzi kidogo kwamba tunaposema homa tunakuwa tunamaanisha nini? Homa maana yake ni kiwango cha joto kupanda juu ya kiwango cha kawaida. Hiyo ndio homa. Lakini kwa sisi kina mama, mara nyingi unamwona mtoto anachemka mwili, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio homa. Lakini homa pekee ni dalili ya magonjwa mengi sana, ikiwemo malaria, typhoid, UTI, pneumonia na magonjwa mengine mengi ambayo yanaweza kupelekea mtoto akachemka. Ndio maana tunapokutana hapa tunasema kwamba ukimwona mtoto anachemka, hiyo tayari ni dalili hatarishi kwa mtoto. Kwa hivi sisi kama kina mama ambao ndio ni walezi na ni wasimamizi wakuu kwa watoto tulionao, jitahidi umpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma ili aweze kuonana na daktari na aweze kutegua kitendawili cha homa ambayo mtoto aliyo nayo, kwamba hiyo homa inasababishwa na nini. Je, ni malaria, ni typhoid, UTI au magonjwa mengine, na kuweza kumsaidia huyu mtoto. Kwa hivyo ukiona mtoto anachemka, jitahidi mpeleke karibu na kituo cha kutolea huduma ili aweze kuonana na wataalamu waweze kumsaidia. Lakini kuna swala nyingine mama alisema kwamba kuna swala la usafiri, mtoto anapata homa, anapata shida, sasa usafiri anafanyaje? Niseme tu kwamba sisi kama mkoa, lakini na halmashauri zote za mkoa wa Tabora, sasa hivi tuna utaratibu mzuri sana wa rufaa kutoka zahanati kwenda vituo vya afya, lakini pia kwenda hospitali ya mkoa wa Kitete. Utaratibu wa rufaa sasa hivi umekaa vizuri sana. Kwa hivi kinachotakiwa kufanyika kwa mama, kwa maana kutoka nyumbani kwenda katika zahanati yoyote iliyopo karibu na wewe. Ukishafanya hivyo, tayari hata changamoto ya usafiri utakuwa umeepukana nayo, kwa sababu unachotakiwa wewe ni kumchukua mtoto na kumpeleka zahanati iliyopo karibu na wewe. Akishafika pale tayari ameshaingia kwenye system ya serikali. Kwa hiyo kama pale zahanati itaonekana huduma walizonazo haziwezi kutosheleza mahitaji ya mtoto, maanake mtoto huyo atapewa usafiri kutoka zahanati kwenda kituo cha afya ama hospitali kwa kutumia ambulensi za serikali ambazo zinapatikana kwa upande wa halmashauri kupitia ofisi ya mganga mkuu wa manispaa, kwa sababu tuko manispaa, lakini pia halmashauri zingine, lakini pia ikiwa katika hospitali zina usafiri wa ambulance wa kuweza kumsafirisha mtoto kutoka hospitali ya wilaya kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora. Sijui jamani nimeeleweka? Asanteni sana. Mama, labda kama kuna cha kuongezea, karibu.
Asante mgeni rasmi. Nilikuwa napenda tu niongezee, kuna dalili nyingine ambazo akina mama wengine hawazifahamu. Mfano, mtoto ukiona kwa umri huu tunaoongelea mwezi mmoja mpaka miezi 6, mtoto akikataa kunyonya, hiyo ni dalili mojawapo ambayo si nzuri kwa mtoto, ni lazima umpeleke kwenye kituo cha kutolea huduma. Mtoto akilia mfululizo ni dalili ambayo sio nzuri kwa mtoto, anastahili kupewa matibabu.
Mtoto nimesema kwamba akipata homa kali, kwa sababu wakati mwingine watoto tunasema kwamba amechemka, tunampa Panadol kama tulivyokuwa tunasema, na wengine wametushuhudia wanawapa Panadol, lakini si dalili nzuri kwa mtoto kumpa Panadol tu bila kujua shida yake. Kwa hiyo inabidi umpeleke kwenye kituo cha kutolea huduma chochote kilichopo karibu na mazingira unayoishi. Vile vile mtoto akiharisha na akitapika mfululizo, hizo ni dalili za hatari kwa mtoto. Nafikiri akina dada wanaopita kwenye au wahudumu ngazi ya jamii wanapita kwenye majumba yenu, wanawafundisha. Ni kitu ambacho si kigeni sana ninachokiongea. Naomba tukiangalia, tukiona hizo dalili, tujue kwamba hizo ni dalili za hatari kwa mtoto, tumpeleke hospitali. Asante, nilikuwa naongezea.
Alikutana na changamoto baada ya wiki moja kujifungua, mtoto alianza kuvimba tumbo au kujaa tumbo. Niwaambie wakina mama ambao mnanisikiliza kwamba mtoto yoyote atajaa gesi kama haumnyonyeshi vizuri. Kwa hiyo we mama ambaye unasema mtoto wako alijaa tumbo, ni kwamba ulikuwa haumweki vizuri kwenye titi, huyo mtoto aliweza kunyonya hewa, ndo maana akajaa gesi. Kwa hiyo kwa kupitia jukwaa la leo ni kwamba inatakiwa mama umpakate mtoto wako vizuri wakati wa kumnyonyesha, yaani tumbo la kwako na la mtoto viweze kugusana, alafu mbebe vizuri mtoto wako na mdomo wa chini ufunguke kwa chini ili mtoto aweze kunyonya, sio chuchu. Inatakiwa weusi wote uingie mdomoni, ndipo mtoto atakuwa ananyonya vizuri. Lakini kama utamweka kwenye chuchu, utaanza kutuambia mtoto wangu ana minyoo, anajaa tumbo, kumbe anakuwa ananyonya hewa, ile ndiyo inasababisha gesi. Asante.
Ujumbe wa leo unasema, naweza kuhakikisha familia yangu mustakabali mwema. Ipe familia yako nafasi ya kutimiza malengo yake. Zungumza na mtoto, zungumza na mtoa huduma kuhusu upatikanaji wa huduma za afya na uzazi baada ya kujifungua.
Jamani, asante.
Mimi jina langu ni Hanifa Shabani, ni mama wa watoto watano. Baada ya kuzaa mtoto wangu wa kwanza nilizaa vizuri, mtoto wa pili nilizaa vizuri. Kufikia mtoto wa tatu nikaanza matatizo ya kuwa ninaweza kujifungua, ila lile la nyuma likaleta shida baadaye. Kwa hiyo naweza nikakata muda wa saa nzima, baadaye yani unatoka kwa shida, saa nyingine mpaka na mikono wanaingiza mikono polepole. Baada ya hapo mtoto wangu wa nne nilipopata ujauzito wa mtoto wa nne, mwingine akasema kwamba uzazi wa mpango labda unaleta shida, kwa sababu hao wengine nilikuwa natumia. Nilianza kutumia vidonge vya uzazi wa mpango, baadaye nikaingia kutumia kijiti. Baada ya kutoa kijiti ndo nikapata ujauzito wa mtoto wangu wa nne. Baada ya hapo nilipojifungua, mwingine akasema labda hiyo ilisababisha kutokana na njia za uzazi wa mpango ndio zinasababisha labda hali hiyo inatokea. Lakini baada ya hapo kuja kujifungua huyu mtoto wangu wa nne, yenyewe ndio lilisumbua zaidi, kiasi kwamba nilipofikia hatua anafikisha mwaka mmoja, mimi tayari nilikuwa nimeshapata mimba ya huyu nilionayo wa wiki 3. Umeona? Kwa ajili ya kuogopa tena kutumia njia za uzazi wa mpango. Umeona? Baada sasa kuja kujifungua huyu, pia hili tatizo limejirudia tena, kiasi kwamba mpaka ninapopushi mtoto anatoka mtoto na kizazi kinachungulia. Sasa sielewi ni kutokana na njia hizo au vipi.
Natokea kata ya Kitete na watoto wawili, wa kwanza ana umri wa miaka 2 na wa pili ana miezi 3. Changamoto yangu kubwa, mtoto wa kwanza nilimzaa nje ya ndoa, lakini ni mwanaume yule yule. Baadaye tukawa tumeoana, tulipooana akawa akanishauri kwamba nikatumie njia za
Wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza nilimbebea mimba, ana umri wa miezi 5, na nilikuwa sijaweka kijiti wala kitu chochote, nikajikuta nina ujauzito, mwanangu ana umri wa miezi 5. Sasa nikawa najishauri nifanye nini? Kwa hiyo naomba niulize, je, ukiwa umembebea mimba mtoto mwenye umri wa miezi 5, unapaswa uendelee kumnyonyesha au umwachishe ziwa? Na utakapomwachisha ziwa unatakiwa umpe chakula gani ili kiendelee kumpa afya bora? Au utakapoendelea kumnyonyesha, je, madhara hayatomtokea? Asante sana.
Elezea kidogo tu kwa mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza nilimzaa 2010 na wa pili ndio huyu hapa. Kwa kweli kwa hali niliyokuwa nayo kwa mtoto wa kwanza, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi Mungu amempigania mtoto wangu, kwa sababu nilimzaa katika hali ya ugumu, hospitali zilikuwa ziko mbali, alafu pia tulikuwa yani hospitali tulikuwa tunaenda hospitali yani tunatumia masaa 12. Sasa kuna kipindi aliugua nikapata shida sana, alikaa kama takriban siku 3 hanyonyi kabisa. Mimi sasa ilikuwa ni za hospitali nikajua ni kawaida, kumbe mtoto yuko ana hali mbaya sana. Ndio nikawa nimewauliza watu wazima, wakaniambia nataka ujiulize hospitali. Sasa hospitali hapo ni mbali, nikawa nimempeleka hospitali, nikafika kule nikalazwa, mtoto wangu akawa na hali nzuri, mtoto wangu wa kwanza. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka dakika hii mtoto wangu ni mzima, lakini sasa kwa haya niliyoyapata kwa siku ya leo, kwa kweli nimefunguka katika mambo mengi. Namshukuru Mungu kwa kunileta hapa, na tamani nianze mambo mapya kupitia mtoto huyu niliyempata kwa sasa hivi. Nawashukuru.
Jamani, makofi mengi kwa vigelegele.
Inaitwa shanga. Sasa nataka kufahamu hizi shanga unazitumiaje kupanga uzazi wako. Pia swali langu la pili, unapokuwa labda una sex na mpenzi wako au mume wako, anapokuwa anatumia kondomu, ile kondomu huwa ina asili ya mafuta mafuta. Sasa yanapoisha yale mafuta, anachukua mate yake anaweka pale. Je, hayana madhara?
Wakina mama.
Bora. Asante sana. Nitajibia maswali mawili alafu mengine nitawaachia meza kuu. Kuna mtu ameuliza kwamba kuna watu wanaojifungua wanatumia hedhi baada ya zile wiki 6 za uzazi kuisha na wengine hawatumii. Je, hii inakuwaje? Ni kwamba tunasema hivi ni vichocheo. Kwa kawaida mama akijifungua unajikuta wengi sana mpaka miezi 6 ndio wanaingia kwenye siku zake, lakini kuna wengine anapojifungua hata mwezi mmoja, kama huyu alivyouliza swali, unajikuta anaanza kupata hedhi. Vinavyosababisha tunasema ni vichocheo, na hivi vinategemeana na unyonyeshaji wako, na ndio maana leo tuko hapa kama siku ya unyonyeshaji, kwamba kwa mama ambaye anamnyonyesha mtoto wake vizuri usiku na mchana, hii inasaidia pia mayai yale yasiweze kukomaa kwa kipindi kile cha miezi 6 ya mwanzo, ambapo tayari zile homoni au vichocheo ambapo vingeenda kwenye mayai yakakomaa ukaanza kuingia kwenye siku zako, unajikuta havifanyi huko kazi, vinakuwa vinafanya vile vichocheo, kwa sababu vinaingiliana, vinafanya kwenye kutoa maziwa, kwamba vinafanya kazi sana ili maziwa yaweze kutoka. Kwa hiyo unajikuta huyu kwa miezi 6 ya mwanzo anayenyonyesha usiku na mchana bila kumchanganyia mtoto kitu chochote, unajikuta haingii kwenye siku zake. Lakini kuna wengine wanaenda mpaka mwaka mzima, kuna wengine wanaenda mpaka alishe mtoto. Tunasema hivyo ni vichocheo na inategemea na unyonyeshaji wako wa mtoto wako mara kwa mara, jinsi unavyonyonyesha. Lakini kwa sababu tuko kwenye mada ya uzazi wa mpango, niwaambie usije ukaona unaendelea hadi mwaka mzima bila kuingia kwenye siku zako ukasema basi nisijiunge na uzazi wa mpango. La hasha. Ni kwamba kuna vigezo vitatu vya mama anayetumia njia ya uzazi wa mpango wa unyonyeshaji.
Kulingana na vichocheo vyake, kwa sababu mayai tayari yameshaanza kukomaa. Lakini unaweza ukajikuta mtoto umemwanzia vyakula vya nyongeza, hujapata hedhi. Ina maana utajikuta ni wale wakina mama ambaye utajikuta unabeba ujauzito bila kuingia kwenye hedhi, kwa sababu vichocheo havitafanya kazi ya kutoa maziwa, kwa sababu mtoto anyonyi vizuri inavyotakiwa, kitaenda kufanya kazi kwenye mayai ambako itakomaa, utabeba mimba. Kwa hiyo hiyo jibu lake liko hivyo. Lakini pia kuna mwingine ameuliza kuhusu depo kwamba ilimsumbua sana. Je, ni njia ipi ya uzazi wa mpango ambaye inaweza ikawa haina vichocheo? Njia ya uzazi wa mpango ambaye haina kichocheo chochote ni njia ya kitanzi. We binti uliyeuliza swali, tunaomba wakina mama msichukue ushauri wa mitaani, nenda vituoni, elezea njia kwamba njia hii nikiitumia napata 1 2 3, watakushauri njia ambayo ni salama. Njia ya kitanzi ni njia ambayo ni sahihi na ni nzuri, haina shida. Au ukishindwa basi unatumia kondomu au unatumia hizo shanga kama mtakavyokuja kuelekezwa. Lakini njia zilizobaki, njia za vidonge, njia za sindano, zile zote za vijiti, zote zina vichocheo vile ambavyo tuko navyo mwilini, na ndio maana kuna mauzi madogo madogo, lakini sio madhara. Kwa hiyo unaweka kwenye mizani, unachekecha, unaangalia ni njia ipi inayokufaa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru. Zoezi la picha tumekamilisha, tunabaki na kina mama, tunaendelea kuserebuka, lakini hata tukibaki na wewe tuna hamu ya kuendelea kuwa na wewe, lakini hatuwezi kukufunga sana, tukupe nafasi ukaendelee na majukumu mengine. Karibu sana. Haya, tupige mziki mzuri na kumsindikiza, tumsindikize jamani.